Mtazamaji, kutoka maeneo ya Iten twende katika jimbo la Baringo ambapo wagonjwa katika kaunti ndogo ya Eldama Ravine katika kaunti hiyo ya Baringo wamelazimika kutafuta msaada kwingine baada ya kushurutishwa kuja na blanketi, nyembe na glavu ndiposa waweze kuhudumiwa hospitali humo. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Richard Rotich anasema kuwa kuna uhaba wa vifaa kama vile glavu kutokana na kuchelewa kutoka kwa mamlaka ya usambazaji dawa nchini, yaani KEMSA.
Hii ni hospitali ya Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo. Picha za wagonjwa wanaoondoka hospitalini kwenda kujitafutia matibabu kwingineko. Kina mama wengi wajawazito wamekwama katika wodi zao, huku wengine wakikaribia kujifungua, ila itawalazimu kutafuta hela zaidi.
Wakikuja hospitali inatakikana kama always, inatakikana kama wembe. Wamama hata wanaweza letwa na gogo na hawajui, gogo akitumwa kwenda kununua hizo vitu ajui.
Wagonjwa wanahangaika kwa uhaba wa vitu vya kawaida kama vile glavu na nyembe.
Ya kwamba ukimleta mgonjwa awe huyo mgonjwa atalazwa, ni lazima ununue blanketi za kujifunika huyo mgonjwa. Unaambiwa dawa fulani hakuna, dawa fulani hakuna, na unaambiwa ni wapi unaenda kununua. Kama ni chemistry, unaambiwa ni wapi unaenda kununua. Unaweza kuja mgonjwa wako, daktari amemuona, daktari anasema nitarudi kwa masaa fulani, akienda mpaka kesho yake ndio utamuona.
Waziri wa afya wa kaunti ya Baringo Richard Rotich anakiri kuwa kumekuwa na uhaba wa vifaa vya matibabu.
It is actually us to supply. But then we cannot supply when the market is not adequately supplied. So if there's shortage in the market, you are a problem. KEMSA did not have the stocks. When we made the order, they told us that they don't have them. And ideally, the law does not allow us to just procure non-farms without having gone through KEMSA.
Hadi pale swala la uhaba litatatuliwa, inaonekana wagonjwa watazidi kujinunulia wenyewe vitu hitajika ili waokoe maisha yao katika hospitali ya umma inayofaa kuwahudumia bila gharama. Rose Wangui, NTV.